Looks beautiful today.
Mwangalie leo alivyopendeza siku ya leo.
Please, I will clap hands for her.
Mpigieni makofi.
Please, my sister, stand here.
Dadangu, hebu simama hapa.
How many remembers her?
Wangapi wanamkumbuka?
Where is this baby face?
Hii sura nzuri imetokea wapi?
You know, wait, I'm believing God for a screen, for a TV here. You'll be able to see what happened to this lady when she came.
Na muamini Mungu akupata TV kubwa ya skrini mwe mnaona dada imetokea nini?
So that we may be replaced. She looks young.
Leo anaonekana kabinti kadogo.
Where is an evangelist with mic? I need a mic to her.
Mtumishi, mnaomba uje na mic hapa.
Please run.
Kimbia haraka.
Yes, my sister. What's the secret?
Dadangu, hebu tuambie siri ni nini?
Please tell us.
Tuambie.
Who is controlling the life?
Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu.
Yes. That's the secret.
Hiyo ndio siri.
Your face looks like a baby.
Sura yako inaonekana kama mtoto.
You're not crying today.
Leo haulii yani.
Huh? Hey, is she crying today? Please tell us what happened.
Dadangu, hebu tuambie nini kilitokea?
Yes, tell us what happened from that day to today.
Tuambie kitu gani kilitokea kuanzia ile siku mpaka leo.
We just saw you came to church.
Tumekuona tu umekuja kanisani.
And then during prayer and deliverance, you manifested.
Na katikati kwenye maombi
And then after that, we did not hear from you.
na baada ya katika kati tunaomba ulifunguliwa, na tutuambie kuanzia siku ile ulipofunguliwa kitu gani kimetokea mpaka leo.
Tell us what happened from that Sunday to today.
Nipo na amani.
Please.
Tafadhali.
I want you to be open. What was going on to your life before that time?
Nataka ufunguke useme kitu gani kile kinaendelea kwenye maisha yako kabla ile siku.
What were you going through?
Kitu gani ulikuwa unapitia?
Nilikuwa napitia mapito magumu sana.
Tell us more.
Tuambie zaidi.
Just take your time. Take your time.
Chukua tu muda wako wewe tuambie.
Because testimony is part of the word of God.
Maana shuhuda ni sehemu ya neno la Mungu.
You bless, there's somebody sitting here like you, they need a day you came.
Kuna mtu amekaa hapa anasubiria abarikiwe na wewe.
Nilikuwa napitia majaribu makubwa kwenye familia. Ni mitihani ambayo mingine naweza sema haisimuliki, ila inaumiza moyo. Naweza kusema tokea nifike mahali hapa namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama na majaribu ya hapa na pale napitia, lakini naamini Yesu Kristo atanikomboa.
Amen. Please clap hands for our beautiful sister.
Piga dada yetu makofi.
So I want you to tell exactly specific thing. I want you to tell us exactly specific thing that was a real, real, real problem
Nataka tuambie kitu kile ambacho kimoja tu ambacho kilikuwa ni tatizo kabisa ulipokuja siku ya hapa leo.
when you came that day. But immediately after that day, you have not seen it.
Na ile siku baada ya kufunguliwa tu haujakiona tena.
Welcome, my sister.
Nilikuwa na tatizo ndani ya familia ambaye nina seme ni vita ya kiroho na mamangu. Ni nafikiri sasa hivi na miaka 3 sina mawasiliano na mamangu.
Wait, you're saying you had a serious battle with your mother.
Unasema ulikuwa na vita kubwa sana na mama yako.
And now it is 3 years.
Na sasa hivi ni miaka 3 haujawahi kuongea na mama kabisa.
You had not talked to your mother at all. Continue.
Endelea.
I hope you're listening to that.
Nadhani mnasikiliza.
Continue.
Sijawahi kuongea na mamangu na mwaka wa 3 sasa. Tatizo lilikuwa kulitokea msiba wa sister yangu. Baada ya kufariki dada yangu, kukawa na mfarakano kwenye mazishi. Baada ya kutokea mfarakano kwa mazishi, nafikiri kuwa kulikuwa na tofauti ya mfiwa, yaani mzazi akiwa kafiwa na mtoto wake anakuwa na huzuni gani. Yeye alikuwa haipo na huzuni, na maana mimi nilikuwa na huzuni kuu kuliko yeye. Akiwa akitokea nikilia ananifuata, kwa nini nalia? Unyamaza labda hivi na hivi, yani kama kile kitu ambacho yeye kakiona ni kitu cha kawaida. Baada ya hapo nafikiri tukawa swala la kuzika, akanilazimisha nimwambie baba kuwa tukazike kwake. Baada mimi nikasema mimi sina mamlaka ya kufanya hivyo, baba ndo anaamua hivyo. Yeye akadai babako ukimwambia wewe anakubali. Mimi sikuweza kuongea. Kutokea hapo nafikiri ikawa ndo shida ya familia. Baada ya hapo mimi huwa na mara nyingi huwa nina maono. Namshukuru Mungu kwa hilo. Huwa na yeye anahitaji kuwa mimi niwe mrisi wa, nilikuwa sijajua kama yeye ana shida hiyo. Lakini baada ya hapo, baada ya kutokea msiba ikawa inaongeleka kuwa yeye amechukua mwanae amelipa. Baada ya tukio hilo nafikiri yeye akawa ndo kanitenga kwa sababu alikuwa anahitaji mimi niwe mrisi wa uchawi. Mimi nikaamua kusimama na Kristo kwa sababu najua ya dunia yanapita lakini Kristo hawezi kupita. Kwa hiyo nikasimama na Kristo, niendelea kusali, lakini yeye bado akiwa nafikiri nilikuwa sisimami zaidi na nilifuatilia na nimeteseka vya kutosha. Yaani nimepata majaribu ambayo Muda mwingine nakata tamaa, muda mwingine naamua tu kusimama, lakini baadaye nikaamua hakuna kingine zaidi ya kusimama na Kristo. Mpaka leo nafikiri mwaka wa tatu, hata nikimpigia simu hapokei, na hata akipokea yeye shida yake ni hitaji lake ni moja tu, na mimi siwezi.
What is this?
Hichi ni nini?
What have you done to this lady?
Umefanya nini kwa huyu dada?
Nimeharibu maisha yake yote.
I've destroyed all her life.
What else?
Kitu gani kingine?
Afanikiwe.
In what do you mean?
Unamaanisha nini?
Afanikiwe.
What do you mean?
Unamaanisha nini?
Hataki kunisikia mimi mama yake. Hataki.
Why?
Hataki kunisikia mimi mama yake.
Kwa nini?
Who are you?
Wewe ni nani?
Nataka kumrithisha uchawi, hataki.
Who are you?
Wewe ni nani?
Hataki, hataki, hataki. Mimi ni mama yake. Nataka kumrithisha uchawi.
So as what?
Ili iweje?
You do stand straight.
Simama vizuri.
So as what?
Ili iweje?
Hataki kuwa mchawi.
You want her to be a witch?
Unataka wewe mchawi?
So as what?
Ili iweje?
Nataka kuondoka, siwezi kuondoka bila yeye kukabidhi uchawi.
Where do you want to go, you stupid demon?
Unataka kwenda wapi?
Nataka kuwa
Where do you live?
Unaishi wapi?
Where do you live?
Unaishi wapi?
Stand straight now.
Simama vizuri.
What is this work that you're doing?
Hii ni tembea gani unafanya?
How many powers do you have?
Una nguvu ngapi?
You will talk today. How many powers do you have?
Utaongea leo. Una nguvu ngapi?
Show us your power.
Tuonyeshe nguvu zako.
Show us. Show us. Leave her. Show us your powers.
Tuonyeshe nguvu zako.
Stand straight.
Simama vizuri.
How many are you in her?
Mko wangapi?
How many?
Mko wangapi?
Show us. How many?
Mko wangapi?
Speak.
Ongea.
Bring her here. Stay there where you are. In the mighty name of Jesus,
Katika jina la Yesu.
your time in this body has expired.
Muda wako kwenye huu mwili umefika.
Bring the man closer. Why are you making noise?
Kwani unapiga makelele?
Naungua. Naungua. Naungua.
Leave her. Evangelist, ladies. Leave her, leave her, leave her, leave her, leave her. Leave her. Leave her hand, leave her hand. Leave her. Just leave her. Just stay there, evangelist. You demon, do not waste our time.
We pepo, usipoteze muda wetu.
She's free.
Yuko huru.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
You know that it is not of God and it is not right.
Lakini unajua haya sio mambo ya Mungu na sio sawa, ndio unachokisema.
That's what you are saying. So what happened exactly that day when you came?
Ile siku kitu gani kilitokea ulipokuja hapa?
When the minister of God came to you and laid hands on you, what exactly went on?
Mtumishi wa Mungu alipokufuata na akakuwekea mkono, kitu gani kiliendelea?
Nafikiri baada ya mtumishi wa Mungu kuniwekea mkono, kwanza nilikuwa sina kumbukumbu kilitokea nini. Yaani huo niseme ni ukweli. Sina kumbukumbu kilitokea nini. Lakini baadaye nafikiri nikaja kupewa taarifa kuna 1 2 3 imetokea. Na nafikiri nilipokuja kuhojiwa niliongea kile kitu ambacho ina maana kama ni kitu ambacho kilikuwa kipo ndani yangu. Ina maana ilikuwa kama ni marudio ambayo nayafahamu kokote, ibada zote ninapotembea nakutana na jambo hilo. Ina maana mimi nasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Hallelujah. Please put your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Pigia dada yetu makofi.
So we saw you manifesting,
Tuliona
and the spirit inside of you say that I am her mother and I want her to partake of the witchcraft.
ukiwa unafunguliwa na roho ndani yako. Akasema mimi ni mama yake na ninataka achukue uchawi, nitamharibu.
I will destroy her. This is that the spirit.
Huyo ndio ile roho iliyokuwa ndani yako.
So I want you to tell us, for those that, no, but some people Know what it looks like to have that spirit
Nataka utuambie Watu wengine hawajui kitu gani kinakufanya uwe na ile roho kwenye maisha yako.
chase your life. Tell us, what were your dreams? What type of dreams were you experiencing?
Tuambie wewe uko una ndoto gani ukilala?
What type of paranormal activities were you experiencing as a result of the force from your mother to partake of this witchcraft?
Au matu gani ambavyo visio vya kikawaida vilikuwa vinakutokea kwenye maisha yako? Kutokana na yale matokeo mamako kutaka kuchukua ule uchawi, labda ulikuwa unapitia kitu gani?
What were you experiencing?
Kwenye maono huwa alikuwa naona
Just speak, don't worry.
Ongea tu, usijali.
muda mwingine na una kule kujua labda siwezi kuamka. Naweza nikapigwa pigo kuu, nikaamka asubuhi nikawa siwezi hata kuamka.
So you would wake up in the morning feel as if you are paralyzed
Kwa unakuwa unaamka asubuhi unahisi kama vile umechoka, yani huwezi chochote, umepooza mwili.
Yaani siku nyingine nakuwa kabisa kama ni mkono na mguu unaweza ukawa hauna nguvu.
throughout the day.
Kwenye siku yote nzima, siku nzima yote.
Niko na imani moja, likitokea tukio nakuwa na imani labda na maji ya mapako, mafuta nakuwa najipaka. Kwa kuwa na imani kuu, jaribu linaishia.
So this is one of the things that you're experiencing.
Hiko ndio kitu kimoja ambacho uko unapitia.
What other thing were you experiencing as a result of this spirit of witchcraft?
Vitu gani vingine ulikuwa unapitia kutokana na hii roho ya uchawi iliyokuwa inataka kunakufuatilia?
Yaani katika hilo wachawi wananifuatilia. Kwa kweli katika maisha yangu ni maisha ya majuto. Yaani inamaanisha hata nikifanya kazi zangu hazitoki. Nikiwa kwenye mahusiano mimi naweza kukaa miaka 4 bila uhusiano na mwanamume. Yaani
4 years.
Miaka 4.
4. Yaani
What will cause that?
Kitu gani kinasababisha uwe hivyo?
sijui. Yaani inakuwa sijui, labda nahisi labda ni sitaki kusema ni nini, lakini inakuwa inatokea hivyo. Yaani hata mtu anaweza asikupe hata habari za saizi. Yaani maana una ile unaweza ukawa binti lazima utakuwa mtu wa wanaume wanakuhitaji, lakini sasa inatokea unaweza mwanamume labda asikwambie lolote. Yaani nikaishi tu kama binadamu tu. Yaani niko tofauti na wengineo.
So you are saying you had the spirit of hatred.
Kwa ina maana kama uko na roho na unachukia, yani hamna mtu ambaye atakuona, mtu mwanaume yote atakakufuatilia wakati wewe ni mzuri kwa nje, kwa sababu hii roho ilikuwa inakufuatilia.
No man was seeing you. No man was looking after you. While you are still beautiful on the outside because of this spirit.
Yaani hiyo ndio shida. Yaani baadaye nilikuja kukubali matokeo, yaani nikihisi kuwa ni hali nitafanya nini, sina jinsi ya kujikomboa.
But all this time people are telling you you look beautiful.
Lakini muda wote watu wanakuambia wewe ni mzuri.
People are telling you this lady is the most wonderful lady.
Wanasema huyu dada ni dada mzuri sana.
Na hata wanaweza wakasema hivyo, kwa nini huna mume? Au kwa nini, yani ile unajua saa nyingine kiukweli kuna muda mwingine nalia kwa sababu unajikuta mtu anakuja na kudharau, hivi mwanamke mzuri kama wewe unakosaje mwanamume? Shida ni nini? Kwa kuwa ninajaribu nilokuwa nao katika moyo wangu, najua kwa sababu mimi mzazi wangu kwa kweli alishatamka kwa kinywa chake, endapo kama hutakuwa sababu na mimi hutaolewa. Hiyo ndio kauli alitamkia siku ambayo dada yangu amefariki.
Are you listening to that?
Mnasikiliza hayo.
Are you listening to that? These spirits from the mother side
Hii roho ambayo ilikuwa inatoka kwa mama
has been following her all her life.
imekuwa ikimfuatilia maisha yake yote.
If you would see this beautiful lady, would you think no man is chasing her?
Ukimwona yule dada mzuri vile, hautodhani kama kuna mwanaume ambaye anamfuatilia kwenye maisha yake.
Would you assume that? But if there is a work of a spirit,
Hautohisi kama kuna mwanaume yuko nyuma yake anamfuatilia. Lakini kama kuna kazi ya roho chafu,
my dear, it doesn't matter how good you are.
haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, watahakikisha hakuna mtu yeyote anayekuona.
They will make sure nobody sees you. Because the work of the spirit, the Bible says, it is to kill, steal, and destroy.
Kwa sababu kazi ya roho chafu, Biblia inasema ni kuua, kuiba na kuharibu.
It kills everything that is from God.
Inaua kila kitu ambacho kimetoka kwa Mungu.
It destroys everything that is your right.
Inaharibu kila kitu ambacho ni haki yako.
And it steals everything that is your gift from God.
Na inaiba kila kitu ambacho ni zawadi kutoka kwa Mungu kwako.
This is what the sister is explaining.
Ndio dada yetu anatuelezea hapa.
So in this time of hardship,
Kwa hiyo kwenye huu muda wote ambao wa magumu, matatizo magumu, watu walikuwa wanakuzomea.
people are mocking you. People are saying you look beautiful, nobody.
Wanakuambia unaonekana mzuri lakini hauna chochote.
When you sleep at night, you wake up almost every day half paralyzed.
Na ukilala usiku unaamka asubuhi umepooza karibia Ulifanya kitu gani kutafuta suluhisho?
What did you do to look for solution? What did you do?
Ulifanya nini?
Suluhisho niliamua kumfuata Kristo. Kwa sababu
What did you do in following Christ to look for solution?
Ulifanya nini ili kumfuata Kristo?
baada ya kuhangaika na dunia, kwa sababu unajua wanadamu tuko, ukiona unajaribu limekukuta, kuna njia nyingi za kupita.
Labda tunaenda kwa waganga, unahangaika, ukifika unaambiwa neno hilo hilo. Wala usihangaike wewe, shida yako ni moja tu.
So you're saying you went everywhere to look for solution.
Kwa hiyo unasema ulienda kila sehemu kutafuta,
Kwa kweli Mungu ndio shahidi, yani na dhambi nimetenda kwa Mungu kuwa nilikuwa nashiriki dhambi.
It's okay, but you went everywhere.
lakini ulienda kila sehemu kutafuta suluhisho.
Hakika nilihangaika sana.
What were you exactly looking for when you looked for those people?
Ulikuwa unatafuta kitu gani hasa ulipokuwa unaenda kwenye hizo sehemu?
What exactly were you asking those people to help you?
Au ulikuwa unawaambia watu wakusaidie jambo gani?
Mimi moja nilikuwa natafuta amani, kwa sababu amani ilikuwa sina ya moyo. Kwa sababu unaishi ukijua mimi muda wote ni wakufa. Muda wote labda mimi ni wa, yani ni mtu wa matatizo, kila ninalolifanya, labda biashara zangu, mimi ni fundi wa kushona. Biashara zangu unajikuta mtu uko ofisini, badala ya muuza samaki waje nzi, wanakuja fundi, anakuja nzi pale kwenye biashara yako. Kwa hiyo unajikuta mimi ni binadamu aina gani? Kwa hiyo unapojikuta unaweza kuhangaika, labda niende huku, lakini kila unapokwenda jibu linakuja, tumeambiwa tusikusaidie kwa sababu ni mtoto wake.
So wait. Once you go to this witch doctor's home,
Ulipokuwa unaenda kwenye nyumba za wachawi,
they were telling you we cannot help you
nyumba za waganga, walikuwa wanakuambia hatuwezi kukusaidia kwa sababu wewe ni mtoto wake.
because you are the daughter.
Hapana, nyumba za waganga nikishafika wanaweza kaanza kunisaidia leo, labda kesho, lakini nafikiri usiku nawe na majaribu yanawakuta, anawafuata, anawaambia msimsaidie mimi mtoto wangu, au nitawapa pesa kiasi gani. Kwa mimi nikisha na wale waganga wanafika wananiambia, bwana sisi tumeambiwa tu tusikusaidie, mamako akasema hiki na hiki, nakata tamaa.
Are you hearing that?
Mnasikia hayo?
She's saying if she'll go to a witch doctor home, the witch doctor will be willing to help her.
Alikuwa anasema hata akienda kwenye nyumba ya waganga watakuwa wako tayari kumsaidia,
But in no time, the spirit of witchcraft from the mother side will appear to the witch doctors.
lakini kabla tu hajatambua wale
And they'll tell the witch doctor, do not help her.
ile roho ya yule mama itawafuata wale waganga na waambia msimsaidie, na atakaporudi wanasema hatuwezi kusaidia tena.
So when she goes back, they're saying we cannot do anything with you. So, my sister, once you are hearing the witch doctor telling you we cannot help you,
Kwa hiyo ulipokuwa unasikia waganga wanakuambia hatuwezi kukusaidia, ulikuwa unajisikiaje huo muda?
how are you feeling at that time?
Yaani sio kujisikia, nilikuwa na ile kuishiwa nguvu nalia. Yaani kiukweli Mungu anisaidie. Kwa mara mwisho nakumbuka niseme ukweli, kwa sababu unapotubu Mungu pia anakusamehe. Nilienda kwa mganga, nakumbuka Mbagala. Kuna rafiki yangu huwa analetaga Waarabu kutoka nje huko wanakuja kutibiwa. Yeye ni mteja wangu. Akaja yule dada Fatuma akaniambia, bwana sikiliza, kwani unakuwa na maisha hivyo una mume? Sina. Biashara mbona hivyo hapo? Na wewe na wachawi ni shirika moja. Hapa cha umuhimu ni kumfuata Kristo. Ndio hapo nikasema sasa yatosha. Ndipo niliporudia Kristo mnamo mwaka 1998 mwezi wa 3. Tangu hapo nimemwahidi Mungu na nimeahidi moyo wangu sitokanyaga nyumba ya waganga mpaka nitakufa na nitakuwa Kristo pembeni yake.
Hallelujah. I hope you are hearing what our sister says.
Nadhani mnasikia dada yetu anachokisema.
Now, my sister, after saying I'm not going to witch doctor,
Dadangu baada ya kusema sitaenda tena kwa waganga, ukaanza kumtafuta Mungu.
you started looking for God. I'm sure you went from one house or church to another church
Nadhani ulienda kanisa moja hadi lingine hadi lingine kutafuta suluhisho.
to look for solution of your problem. Tell us about your experience in the church, in the churches,
Tuambie kwenye ulikuwa unasikia kwenye makanisa ulikuwa unapitia mambo gani ulipokuwa unaenda kwenda kutafuta suluhisho?
as you went to look for this solution.
Yaani ninapokwenda mimi huwa nasali Arise Shine. Kikweli wanasema imani yako ndio itakayokuponya. Huwezi kuponywa kwa kuangalia kwa imani ndio itakuponya. Ila kila ninapokwenda pale naweza kusema Mungu asante, kwa sababu na baadhi ya mizigo mingi katika mwili wangu. Kila nikifika mara nakumbuka Mungu atakuwa shahidi. Mnamo mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 26 mimi alitoka kenge sehemu zangu za siri. Yaani baada ya kupata jaribu kubwa la usiku la kutaka kutoka uhai. Kwa kuwa tuna imani ile moja wa kuwa maji ya upako yapo na mafuta yapo. Yani ilikuwa shida iko moja kabla ya kutoka hiyo kenge sehemu za siri. Nilikuwa niko ofisini kwangu nikisema nicheke au niongee na mteja, ujue mimi nitatoa haja ndogo. Bila kujitambua najikuta nanyanyuka naenda kubadilisha nguo. Hiyo hali ilikuwa imenikuta mpaka nasema sasa ipo napoelekea sio pazuri. Lakini imani ikanijia, naenda kanisani nikisema kuwa kwa nini unahangaika na kati Yesu yupo mponyaji wako. Nikachukua mafuta ya upako na maji ya upako, kwa kweli nilivyokunywa mengine nikaweka sehemu ambazo za siri, Mungu anisamee kwa sababu nilikuwa natafuta uponyaji. Hii ilipofika nakumbuka saa 9 usiku tarehe 26 alikuwa ni babangu amefariki 40 yake. Nijikuta nikatoka mbio sana kama nataka kujisaidia haja ndogo. Nikatoka mbio, nilipotoka mbio, nilipotoka nje tu. Yaani natoka nje nakutana na shangazi yangu naye, maana mimi nina vita vingi sana. Mungu anisaidie. Nikakutana na shangazi yangu naye mlangoni. Ya shangazi yangu miguu yake mbovu, lakini alikimbia kama vile mtu mzima.
Mimi najisaidia ile hali natoka na hangaika, ile kenge anatoka. Mimi nimejenga nyumba Mbezi. Anaingia kwenye ile nyumba pale ndani. Na achanganyikiwa, shangazi yangu hajali. Lakini ninachoweza kumshukuru Mungu, baada ya kutokea ile hali ikakoma ya kujikojoa bila kujijua, kujisaidia haja ndogo bila kujua, ikakoma kabisa, nikawa katika hali nzuri. Ila nakumbuka ikafika muda kama wa saa 10, nafikiri nilikuwa na binti yangu. Shangazi yangu aliamua kusema kweli kutoka moyoni mwake. Akaniambia, shangazi, mimi ni mchawi. Nikamwambia, sasa unataka nini? Mimi naabudu sehemu fulani, naomba nikakusaidie na wewe uokoke utoke katika hali. Kweli ni alikuwa ana shida moja, alikuwa na tumbo kubwa sana. Mimi nikaingia kwenye maombi, nikaomba omba, nikajikuta mkono mpaka unadumbukia kabisa kwenye ile tumbo. Anitoa ule mkono kwa nguvu, akaniambia naomba nikajisaidie. Alipokimbia akajisaidia kama muda lisaa zima au nusu saa, ni kama lisaa zima hivi. Akaniambia, shangazi yangu, wewe utakuja kutuokoa katika familia. Kwa sababu yani unaonekana wewe ni mtu mkubwa kwenye familia, ila tu ni unajua wenyewe washakuwa wanajua wanachokifanya. Akaniambia nitaacha, nikasimama kuendelea kumwambia. Lakini sasa hivi hayupo katika hali nzuri kwa sababu yeye hataki kurudi kwa Mungu, anaamua kuendelea na yale mambo. Kwa hiyo iko hivyo.
Yes. Hallelujah.
Amen.
So this was your experience when you visited different churches.
Kwa hiyo ndio ilikuwa kile ulichokipitia ulipokuwa unapitia unapoenda makanisa tofauti tofauti.
But my question is, as you are receiving various deliverances,
Umepokea uponyaji sehemu mbalimbali
Ni kanisa moja.
it's only one church that you were praying there.
ambapo ulipokuwa unaomba.
Okay, so take us to that day. Who brought you to church, Mama?
Nani alikuleta kanisani ile siku uliokuja hapa?
Yes, Mama, can you come forward?
Mama, naomba uje hapa mbele.
Yes, please clap hands for my mom for bringing this lady.
Pigia mama yangu anapokuja hapa na alimleta huyu dada.
Another evangelist should go there with a mic.
Mtumishi mwingine aende pale na mic amshikie mama.
Stand this side, Mama.
Simama pembeni ya dada hapa hapa mama.
This side.
Mama simama hapa pembeni ya dada hapa.
So tell us that day when Mama told you about this church.
Mama, ile siku alipokuambia kuhusu ile kanisa.
Tell us that day, what happened when she was telling you about, because you already have your church, you're already praying there, you're already serving God. When he told you about coming to this Makuti church, tell us about that day.
Tuambie siku mama alipokuambia kuhusu kanisa ile ambayo unaliona pa Makuta, akwambia twende kanisani, ilikuwaje mpaka ukaja hapa?
Evangelist, do not block her in the camera.
Yaani
Go back, stretch your hand.
baada ya kupata taarifa, kwa sababu na binti yangu yule pale kuna mdogo wangu Geto pale.
Can you come?
Njoo mtoto wake.
Please. She keeps saying my girl, my...
Anasema mtoto wangu, mtoto wangu, naomba mtoto wake aje hapa.
Me, I am looking at this girl, I'm saying, is this the...
Mtoto wake naomba uende pale umfuate.
Please come forward. Come forward. Because of time. Hey, tell us, continue.
Nenda kwa sababu ya muda.
Please, please come forward.
Yaani na mdogo wangu
Njoo hapa mbele binti yake.
Stand next to Mama.
huyo Geto
Stand next to Mama there.
alipokuwa anakuja kusali huku, nikamwambia naomba uwe unamchukua na binti yangu uwe unakwenda naye. Kwa sababu huko unapokwenda kusali naona yeye haelewi. Kwa hiyo nikamwambia Geto mchukue. Alivyomchukua wiki ya kwanza, wiki ya pili, nafsi yangu.
Wait, who is the young sister?
Mtoto wake yuko wapi?
Hurry up, hurry up, my binti.
Naomba uje binti. Naomba mtoto wangu uje hapa mbele.
Hurry up, run, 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 run.
Nenda pale kwa mama.
Hey, you're a young person now. Go and stand, Mama.
Simama pale pembeni ya mama.
Yes. Okay, so tell us. This lady used to come here.
Tuambie.
Okay, tell us.
Kwa hiyo baada ya wiki moja kuja huku, nafsi yangu nafikiri iliamsika, sijui
So who started coming? This lady.
Nani alianza kuja?
huyu hapa.
She used to come with who?
Alikuwa anakuja na nani?
Na Dageto.
Okay, huh?
Kwa hiyo mimi wiki ya pili nafsi yangu tu ikasema kuwa mimi leo naenda kusema. Kabla ya nafsi nilijikuta asubuhi nikiwa nimechoka, sina nguvu, yani sina nguvu kabisa. Lakini nafsi kaniambia ngoja nikasali anapokwenda kusali binti yangu.
So wait. So this lady used to come here.
Kwa binti yako alikuwa anakujaga hapa.
What did you see in her that convinced you that you need to come here?
Kitu gani ulikiona tofauti na kwake ukaamua kuja hapa?
Kitu ambacho nilichokiona kwa kuwa kiukweli ni mtu ambaye alikuwa shule hapendi. Yaani kama siku za Jumamosi. Yaani sio Jumamosi, siku yote akiamua tu bwana mimi leo siendi shule. Mimi unajua.
She doesn't go.
Yaani mimi na aendi na sio mfuatiliaji ule wa shule, yani alikuwa shule kiukweli, alikuwa hapendi shule.
Haendi.
Lakini na mimi nikaona kiukweli ana mabadiliko, tuseme Mungu asante. Ana mabadiliko ya kuwa anapenda sana shule.
So after coming here,
Alipokuwa anakuja hapa mara nyingi.
Baada ya kuja hapa.
immediately the appetite to go back to school became back.
Hamu ya kwenda shule ikaanza kuwa inarudi.
Please, please clap hands for the Holy Spirit.
Pigie Bwana Yesu makofi, Roho Mtakatifu makofi.
Okay, here, continue.
Endelea dadangu.
Kwa hiyo baada ya kumuona vile na mimi ile Jumapili nikasema ngoja leo nikaabudu. Nafikiri wenyewe walishangaa pia. He, na mimi nimeamua leo. Roho wa Mungu kaniambia, Yesu anasema kuwa mtafutani popote imradi napatikana. Kwa hiyo mimi nikasema kokote, nafikiri hata nilipofika hapa Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilisema tu Mungu, siangalii kuna watu wachache, siangalii kanisa iko aina gani, kwa sababu kanisa hujengwa na mtu mmoja, anakuja mtu wa pili, wa tatu, watu wanajaa kupitia imani zao. Kwa hiyo mimi nikasema hapa ndio mahali kwangu panastahili.
Please clap hands for Jesus.
Pigia Yesu makofi dada yetu.
Can you, Mama? Yes, put the mic on. Mama, tell us about, a little bit about, tell us your name and how you brought this lady to church.
Tuambie unaitwa nani na utuambie ulimletaje huyu dada kanisani.
No, let the evangelist touch the mic.
Usijali dada atakushikia mic.
Mi naitwa Ana Masawe. Huyu ni fundi wangu mzuri sana.
So this is your fundi.
Yes.
This is how you knew her.
Yeah.
Okay. This is what she saw, what you're wearing.
Yeah.
Hivi achovaa ndo amekushonea hivyo.
Yeah. Eh.
Okay, I continue.
Endelea.
Basi sasa tulivyokwenda pale kushona nguo zetu, ndo tukamkuta yuko na mwanaye, ndo akawa anatuelezea. Kwanza alielezea hiyo ya shangazi yake. Basi akasema mwanaye vile vile hapendi kwenda shule. Sasa tukasema tutamletea mtoto wake tuje naye. Yeye tulipomchukua mtoto tukamleta hapa. Mtoto Jumapili iliyofuata tukaenda tukamuuliza vipi mtoto akasema mtoto anapenda shule kweli.
This is the lady now.
Yes.
Huyu ndo binti ambaye alikuwa anasema akaanza kwenda shule
She started going back to school
Akaanza kwenda shule.
after coming here.
baada ya kuja hapa.
And now she was motivated to come.
Na sasa hivi mama yake ndo kaamua sasa aje.
Ndiyo.
Hallelujah.
Amen.
Can that lady come this side? Mama, go there.
Dada mtoto njoo hapa pembeni. Mama sema kwa kule pembeni.
Just stand there, Mama, in the middle of them.
Mama,
Yes, thank you. My baby girl, how are you?
mtoto wangu unaendeleaje?
Vizuri.
How are you feeling?
Unajisikiaje?
Vizuri.
Is it true that you did not want to go to school when you came here?
Ni kweli ulikuwa hupendi kwenda shule kabla hujaja mahali, ulikuwa una hamu ya kwenda shule kabla hujaja mahali hapa?
You did not have the appetite to go to school.
Ndio.
Then what happened when you came here?
Kitu gani kilikutokea ulipokuja hapa?
Sasa hivi napenda kwenda shule.
From nowhere.
Yaani hujui tu imetokea nini, unajikuta unapenda kwenda shule.
You love going to school.
Unapenda kwenda shule.
Ndio.
And you have been attending school since then.
Na umekuwa ukienda shule tangu hiyo siku.
And once they attack your child or they attack you, you begin to experience what this lady is experiencing.
Endelea. Na utakapoanza kushambulia wewe utaanza kuona kama dada
As young as she is, imagine if she hates school now, what is she going to do?
yaani hebu angalia jinsi alivyo mdogo hivi kama alivyo, akianza kupenda kuchukia shule.
This is one of those silent miracles you had no idea.
Hii ndio miujiza ya kimya kimya ambayo hamna mtu yote alikuwa anatambua.
Because she's quiet and she keeps coming to you don't know what is happening. Today we are learning this.
Maana muda mwingi alikuwa ni mkimya na wala hujui kitu gani kinaendelea. Leo ndo tunajifunza hapa.
And this is what motivated her mother to say, I want to come and see.
Hiki ndio kilimfanya mamake aseme na mimi nataka nije huko.
I want to come to that Makuti place.
Nataka mimi niende kwenye sema Makuti.
I want to see that God.
Nataka nimuone wewe Mungu.
And Lord behold, he had arranged deliverance for the whole house.
Na Mungu akafanya kuwafungua wote nyumba nzima.
Immediately when the mother came on the first day.
Na Mungu mama hata alipokuja ile siku ya kwanza.
For those who are watching our Restoration YouTube channel, you will see the deliverance of this lady.
Wengi ambao wanaangalia wanatazama YouTube channel yetu ya Restoration TV mtaona kilichotokea.
It has already been uploaded. You see what God has done with her life.
Mtaona Mungu alifanya nini kwenye maisha yake.
Let us just clap hands for the Holy Spirit.
Tumpigie Bwana Yesu Roho Mtakatifu makofi.
Hallelujah. So my sister, when you visited here
Amen. Kwa dadangu, ulipokuja mahali hapa
and you got that deliverance, tell us about the first change you started experiencing.
na ukapata huo uponyaji, hebu tuambie ulianza kuona kitu gani cha tofauti?
Kwanza, tofauti ya kwanza nikasema niko na amani ya moyo. Yaani hiyo ni kuu kwangu. Niko na amani ya moyo. Hata nikisema namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara zangu zinakwenda, na nasema Mungu asante.
So there is the first thing you received was peace.
Kwa kitu cha kwanza unachopokea ni amani ya moyo ambayo haukuwa nayo miaka yote hiyo.
Peace that you did not have all this time. How is your sleep now?
Unalalaje sasa hivi?
Nalala vizuri, ila tu kuna majaribu ambayo yananikuta, ni majaribu mazito.
In what?
Kwenye sehemu gani haswa?
Niko yani nafikiri ni vita vikubwa vyangu mimi binafsi. Yani na kama nafikiri kama wiki ni au siku 6 hivi nimepata jaribu kubwa, yani kubwa, yani ni kama la kupoteza hata uhai. Mpaka
Wait, wait. You are speeding us.
Kabla hujaendelea dadangu, subiri kwanza.
We are talking from that deliverance day.
Tunaongelea ile siku ulipofunguliwa.
How is your sleep? We are talking about your sleep.
Unalalaje? Usingizi wako upoje?
You said before you couldn't sleep. You were
Unasema kabla hapo ulikuwa huwezi
nalala vizuri.
paralyzed.
kulala.
That's exactly, that's what we are asking now.
Ndicho nilichokuwa nakuuliza kwanza.
How is your sleep? In this world, will trouble end?
Matatizo hayataisha kwenye dunia hii.
What did Jesus say?
Yesu alisemaje?
In this world you shall have what?
Katika dunia hii mtakuwa na matatizo, lakini furahia kwa sababu nimeshakushindia.
Trouble, but cheer up because I have what? That is, if you are seated there, does it mean you don't have trouble?
Hiyo unapokaa umekaa hapo na maisha una matatizo.
Yes, trouble, my sister, is Is in this world. As long as you're in this, unless you are dead, you're out of this world. But as long as you're in this world, trouble is there.
Dadangu, hata kama bado kwenye dunia hii,
And this is why we keep coming to God.
kwa sababu uko duniani matatizo yataendelea kuja, ndio maana tunaendelea kuja kwa Mungu.
So we are talking about the experience of that deliverance.
Naongelea kuhusu ile kufunguliwa ile siku.
Can you sleep now?
Unaweza ukalala.
Can you sleep now?
Nalala vizuri.
Very well now.
Yani hakika.
Unalala vizuri kabisa sasa hivi.
No paralyzing during sleep.
Ukiamka haujapooza.
Now that's what we want to know. Please put your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Because that deliverance, the spirit of witchcraft,
Maana ule uponyaji wa ule roho ya uchawi.
I'm not sure if this mama is a witch or not yet,
Sijajua kama mama ni mchawi au bado.
because I'm waiting for God to tell me.
Maana nasubiria Mungu naye aniambie.
But I know there is a spirit of witchcraft in the family.
Lakini najua kuna roho ya uchawi kwenye familia.
That spirit of witchcraft left you.
Hiyo roho ya uchawi kwenye familia imekuacha.
And number one sign of deliverance is that peace that you did not have.
Ile ishara ya kwanza ya kufunguliwa ni ile amani ya moyo ambayo ulikuwa hauna.
And that is what you are telling us right now.
Na hicho unachotuambia sasa hivi.
And we want to assure you that the God that delivered you
Tunataka kuhakikisha kwamba Mungu alikufungua.
will keep on delivering you.
Ataendelea kukufungua.
Will keep on showing himself to you.
Ataendelea kukujionyesha kwenye maisha yako.
And your life will not be the same.
Na maisha yako hayatakuwa yale yale.
That is God for you.
Huyo ndo Mungu kwa ajili yako.
Please put your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Hebu pigeni makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
So what do you want to tell people, somebody that is seated here and came here for the first time?
Unataka kumwambia nini mtu ambaye amekaa mahali hapa?
She's also going through challenges like you when you came. What do you want to say?
Unataka kumwambia nini mtu ambaye amekuja mahali hapa kwa mara ya kwanza anapitia changamoto kama utakuwa unachopitia wewe?
Mimi naweza kuambia Yesu yupo hapa. Yaani usije ukaona labda ukafika hapa ukaona tofauti labda makuti, ukaona tofauti labda watu wachache. Ni usimame kwa imani yako. Kama mimi nilivyokuja nilikuwa na imani, nilisema kwa kinywa changu, moyoni mwangu nilisema kuwa Yesu anapatikana mahali popote hata kama kuna watu wachache, na hakika Mungu ametenda na amenifungua. Kwa hiyo kwa wengineo ambao ni wageni, naomba msikose kuja kuona watu ni wachache. Imani yako ndiyo itakuponya.
Hallelujah.
Amen.
Please, my sister, go and have a seat.
Dadangu, rudi kwa keti.
Put your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu.